Mwana HAS_BILLION, nikuite tena kwa mara nyingine. Mwana HAS_BILLION, nilikuahidi mimi hakuna jambo ambalo litakuja kukupita iwapo tu litakuwa linahusisha Konde Gang. Nilikuahidi hivyo. Na wewe kama ni mwanafamilia wa Konde Gang, kama bado huja subscribe kwenye hii YouTube channel, nikupe pole kwa sababu vyote vitakuwa vinakupita. Lakini kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, nikupe hongera kwa sababu hakuna update ambayo itakupita kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na wasanii wote wa Konde Gang. Lakini kikubwa zaidi, hakuna update ambayo itakupita kuhusiana na Awilo Longomba, Kube Kube Kubamba pamoja na Harmonize Jeshi. Hakuna swala ambayo itakupita. Video ambayo mnaitazama sasa hivi ni video ambayo inamuonesha Harmonize na Awilo wakiwa wapo wanatembea kwenye corridor za moja kati ya hoteli za kifahari sana Tanzania. Najiuliza bado ni hoteli gani ambapo Awilo alifikia Tanzania? Ni wapi hapa mwana HAS_BILLION ambapo tunamwona Awilo akiwa yuko na Harmonize na wanaonekana wanatembea? Sijajua wanatembea kuelekea wapi, lakini wanaonekana wanatembea. Tunaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anapiga story. Najua hapa anaweza kawa anazungumza mpaka Kimakonde, lakini inaonekana kabisa anapiga story kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ana furaha ya hali ya juu, ana furaha ya kuonekana yeye yuko karibu na Awilo, lakini pia inamuonesha ni kwa namna gani ambavyo kwa sasa hivi maisha yao inaenda kuwa maisha bomba. Yani ni moja kati ya vita ambavyo tutegemee maybe kuna collab moja nzito ambayo itajitokeza, kwa sababu tayari tunaona wako kwenye movement, tunaona wako wanatembea pamoja, na Harmonize hajawahi kucheza na fursa. Tunaposema neno fursa, Harmonize hajawahi kucheza vibaya na fursa. Ni miongoni mwa wasanii ambao naweza nikasema kwamba wanajua kucheza vizuri na fursa. Na hiki ambacho nakitazama hapa, inaonekana kabisa hapa wanaelekea studio hapa. Yaani ukitazama kabisa huu muondoko hapa, naona Harmonize hapa, namuona manager kule, ninaona uongozi wa Konde Gang hapo pembeni. Kwa nyuma kabisa ukitazama vile unaweza ukawa unaona na wewe pia mwana HAS_BILLION, ni crew ya watu ambao inaonekana wanaelekea sehemu ambayo mimi na uhakika hapa 90% nikijipa 100 nakuwa nimeharibu. Najipa 90% hapa inaonekana wanaelekea studio, yani ama wanaelekea sehemu ambayo labda ulikuwa unaelekea kushoot pia video, sababu ni moja kati ya kitu ambacho naweza nikakigesi haraka haraka, kwa sababu Harmonize hajatufafanulia na hajatuandikia chochote ambacho labda kinaendelea. Hii video kwa wale ambao walitazama mapema sana wana HAS_BILLION, tayari tulikuwa tushaiweka kwenye akaunti yetu ya Instagram. Ni moja kati ya video ambazo tulikuwa tumeziweka pale na tuliwasogezea pale mwanzoni kabisa kuhakikisha hakuna ambacho kinakupita. Lakini ambacho binafsi nakiona hapa, Harmonize na Awilo wanaenda kutengeneza collab. Nikupe historia ndogo ambayo unaweza kuwa uifahamu kabisa kuhusiana na Harmonize na kuhusiana na Awilo. Awilo ameanza mziki wakati Harmonize bado yuko Chitoholi. Kipindi kile ambapo Awilo alikuwa anaimba nyimbo zake, Harmonize alikuwa bado hajaingia kwenye tasnia ya mziki. Na najua pia huenda na wewe ukawa unajua, na kama haujui basi sio mbaya pia nikakwambia ili ufahamu. Ni kwamba mziki wa Harmonize mpaka sasa hivi unavyonisikiliza hauna hata umri wa miaka 6 ama 7. Ni mziki ambao unacheza kwenye miaka kama 5 hivi. Wengine wananiambia kwamba ni mziki ambao hapa nikitazama haraka haraka unacheza kwenye miaka 4 5, akiwa tayari ameanza kudaka umaarufu, kwa sababu Harmonize ameanza kuwa maarufu tokea alipoingia tu WCB, yani ile pa Diamond Platnumz amemsign kwa mara ya kwanza kabisa. Harmonize anaenda kutoa wimbo wa Aiyola, akawa ameripuka na kuwa maarufu. Ilikuwa haijawahi kujitokeza, narudia, ilikuwa haijawahi kujitokeza Harmonize akawa maarufu, no. Lakini tokea tu alipokanyaga mguu wake WCB, umaarufu wake ukaonekana kwenye wimbo wa Aiyola, zikaja nyimbo nyingine kama Bado, ukaja wimbo mwingine kama Kwangwaru, ukaja wimbo mwingine kama Niambie, zikaja nyimbo nyingine nyingi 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 mpaka kampata mwanamke wa kizungu, namzungumzia Sara. Unaweza kuona ni kwa namna gani sasa Harmonize hana historia ambayo ana uwezo wa kuisimamia akasema mimi na Awilo tumefahamiana miaka 20 iliyopita, kwa sababu hata miaka 20 kwa Harmonize bado nadhani alikuwa anatembea na miguu Chitoholi kwenda shule.
Alikuwa bado hajapata mafanikio ya aina yoyote yale. Na bahati nzuri pia story ya Harmonize a little bit tunaifahamu, na Harmonize amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanatuweka mjini na kutuinspire pia. Wana HAS_BILLION wanasema yeah, let us push, let us push, let us do it. Anatupa pia airtime ya kuendelea kupambana na kuhakikisha kwamba tunafikia pia malengo, si ndio mwana HAS_BILLION? That is how it is. Lakini tukija kwa Awilo Longomba, cha kwanza huwa hana channel. Ukienda kwenye mitandao yake mikubwa zaidi ya kijamii, kwa mfano ukaenda YouTube ukasearch jina la Awilo Longomba, unacholetewa mzee, unaletewa platform za watu wengine. Platform ya kwanza, platform ya pili, platform ya tatu, platform ya nne, zinasomeka hivyo. Na kwa mfano wimbo ambao aliutunga miaka 13 iliyopita, by the way sio kutunga, alitoa video yake miaka 13 iliyopita, ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Kope Bibamba. Wala ambao tulikuwa tunajuaga kuunganisha tunakwambia Kope Kubamba. Ehe. Kope Bibamba ilikuwa inatamka hivyo, na ni wimbo ambao ameweza kutoa kwenye video na aliyeweza kuupload sio hata yeye, nadhani pia alikuwa hana YouTube channel kipindi hicho, miaka 13 iliyopita. Huo wimbo unaweza ukawa ni sehemu ya nyimbo ambazo zinakumbukwa na kila mwana HAS_BILLION. Kwa hiyo ka historia ka Harmonize pamoja na Awilo hakuna kuongopeana. There is no big history between them. There is no such a big history ambayo tunaweza tukasimama na tukaisimamia pia tukasema watu wanafahamiana since day one. Hakuna kitu kama hicho. Awilo kama Awilo, Harmonize kama Harmonize, ni juhudi pekee za Harmonize ambazo zimemfanya akutane na Awilo, na tunaona kwenye corridor kama hivi wanachapa lapa, wanatembea pamoja, wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo wana uwezo mkubwa kufanya mambo makubwa. Mimi binafsi kiukweli kabisa nimeipenda, ningesema wacha nimsogezee mwana HAS_BILLION ili naye pia fahamu yale ambayo yanaendelea. Wacha nimsogezee mwana HAS_BILLION ili naye atambue kile ambacho kinaendelea, na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi naona hapa wanapoelekea ni studio. Yani ni studio sababu ni usiku hapa na wasanii wengi najua wanarekodigi usiku kama bundi, yani hawalali. Wakati wengine wote tunakoroma, wao wana record. And this is what I can see right now. Mwana HAS_BILLION, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na nitafuatilia mguu kwa mguu mpaka nijue anaenda wapi. Baadaye nikipata tu na kusogezea kuambia alikuwa ameenda wapi. Wewe nikusisitize, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele, hakikisha umekuwa ni sehemu ya HAS_BILLION, hakikisha umeniambia sehemu ya comment nini unataka nikwambie kuhusiana na Awilo, kuhusiana na Harmonize, lakini pia nikisogeze kwenye mfumo gani. Kazi yangu mimi ni hii moja ya kuhakikisha hakuna kinacho kupita, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hebu tuache watembee, tembeni tu.
Every situation into heaven, yeah.
Mwana.
Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.